Mchungaji wa Simba, kwema?
Yeah, Mungu ni mwaminifu sana. Tumefurahi siku ya leo tumepata ushindi. Tumerudi katika uongozi ya.
Sawa sawa. Ilikuwa siku nyingi kidogo mlikuwa mnatamani kuona wachezaji wenu pendwa wanafunga. Leo Elie Mpanzu kafunga bao lake la kwanza. Ulilitegemea hili kwa asilimia ngapi?
Ukimwangalia Elia, sio Elia tu, hata Chasambi. Chasambi naye katupa kitu kipya tena. Kitendo labda cha kusemwa sana naye ameamua kubadilisha au ameamua kubadilika. Kitendo cha kupata Chasambi goli akiwa katika mazingira magumu ni ushindi mkubwa sana. Elie Mpanzu kwa kutoa assist na siku zote kuonyesha kasi na leo kuweza kushinda, tumefanya kitu kikubwa sana siku ya leo. Ushindi point 3 za leo ni za muhimu kuliko wakati wowote ule. Maana ushindi huu wa leo na point 3 zimeturudisha katika uongozi wa kuweza kuongoza kundi. Na hii katika kitu ambacho kinauma Yanga Afrika ni point moja. Hii point moja itawatesa mpaka tunaenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu.
Hii moja.
Ya, na tarehe 8 nitatangaza ubingwa, tarehe 8 nitatangaza ubingwa wa kombe la NBC 2024 25. Simba ndio bingwa. Na watajiuliza kwa nini natangaza ubingwa.
Kwa nini mapema?
Nitatangaza mapema kutokana na nini? Kutakuwa hakuna aliyebaki wa kwenda kumzuia Simba tena. Yeah.
Kutakuwa hakuna?
Aliyebaki kwenda kumzuia Simba, maana wote tumemaliza. Mechi ngumu ilikuwa ni ya Tabora, mechi ngumu ilikuwa ya Mashujaa, mechi ngumu ilikuwa ya Singida, mechi ngumu itakuwa ya Yanga, mechi ngumu itakuwa ya Coast. Hapa watu haisemi. Ila mimi najua ni mechi ambayo itakuwa ni tight. Tukimaliza zile Simba ni bingwa. Yeah.
Simba ni bingwa.
Yeah, mechi ya Coast, mechi ya Yanga ndio mechi ngumu zilizobaki. Coast na Yanga. Hakuna mwingine anayebaki. Maana hao wengine wote tushafagia. Hakuna mwingine anayebaki. Na tarehe 8 natoa maagizo kwa TFF pamoja na bodi ya ligi. Tunamtaka refari Kayoko ndo achezeshe.
Unatoa maombi.
Natoa maombi na yani iwe hivyo. Tunamtaka mchawi mpe mwanao. Mchawi mpe mwanao, asipewe Arajiga si na nini. Tunamtaka Kayoko ndo apewe filimbi siku hiyo.
Kwa nini?
Sisi tutakuwa jukwani. Apewe filimbi achezeshe hiyo mechi. Basi. Hataki sio apewe refari mwingine si nani. Yule yule alitufanyia kipindi kile ndio huyo huyo tunampa hiyo mechi.
Lakini mmemwimba sana dabi ya mwisho. Kwa nini mnajiamini?
Sawa? Na mimi ndio maana nimeomba kama ulivyosema, naomba TFF na bodi ya ligi tarehe 8 wampe Kayoko achezeshe mechi. Mimi na maana yangu.
Maana ipi?
Maana yangu kwamba yes ndio aliyeharibu. Ndio huyo huyo unampa tena isawazishe.
Mchawi
Mpe mwanao. Wasikwepe, wampe huyo cha nani?
Kayoko.
Kayoko mechi hiyo. Yaani mimi nawaomba bodi ya ligi, niko chini ya miguu yao. Mechi hiyo wasimpe Arajiga, wampe Kayoko mechi hiyo hiyo ya tarehe 8. Sisi tutakuwa jukwani, tutakuwa tunaangalia tu. Akichezesha fair hatuna shida.
Akikosea
Akikosea yeye mwenyewe atajua.
makosa ya kibinadamu.
Kwa sababu Simba siku hizi wana tabia kuvunja viti na kulipa wao tena.
Kitu ambacho hakitakiwi.
Akitakiwi.
Na mnakipiga vita.
Na kupiga vita, tutaki mambo hayo yakitokea, lakini tunaomba tarehe 8 Kayoko apewe hiyo mechi. Mchawi mpe mwanao. Tusimpe Arajiga kaanza upya. Yule yule aliyetuumiza kipindi kile, apewe filimbi achezeshe. Bodi, narudia mara ya mwisho. Bodi ya ligi pamoja na TFF wahakikishe wanampa Kayoko mechi ya tarehe 8. Na malazima ni kama wapo wale wale. Bwana, nyie ndio mlituhumiwa mechi iliyopita na ikaonekana hapa katikati kuchezesha mechi.
Malizeni.
Sasa kwa hivyo maana kama mmeamua kumaliza, malizeni kabisa, mtoto muueni kabisa. Ndio dawa yake, lakini wasimpe Arajiga wala mtu mwingine. Mechi hiyo apewe Kayoko tarehe 8. Na malazima ni wale wale. Na kamishna wa mchezo awe huyo huyo. Wapewe ile, sisi tutakaa jukwani.
Na mnaamini kwenye timu yenu.
Ya tunaamini. Sisi tunataka tuonyeshe uwezo. Kama mtu anastahili penalty, mpe penalty. Hamna kubalansisha. Kama Yanga anapewa penalty, anakufa goli 10, goli 10. Goli 4, goli 4. Goli 3, goli 3. Hamna cha kusema sasa hivi nabalansisha. Ndio maana mimi karudia tena tarehe 8 Mungu akipenda, tukipewa uhai siku tukawepo. Ni kumpa Kayoko huyo huyo. Asipewe mtu mwingine. Na mimi najua bodi ya ligi wako vizuri. Hawatampa mtu mwingine. Watampa huyo huyo. Na atakataa. Na alazimishwa, hamna kukataa. Si referee. Kama jana aliweza kuchezesha mechi. Umeona maana? Na tarehe 8 apewe mechi. Maana mechi za ligi kuu zote hizi. Sasa ligi kuu. Kwa nini akwepe?
Wasimbanie.
Simbanie na tarehe 8 apewe filimbi. Waliocheza kamishna, management wawili wote waliokuwa mechi ile, naye Kayoko asimame katikati. Siku hiyo achezeshe. Anayefungwa fungwa kiuwezo. So inafikia hatua eti mtu anafungwa kwa we ile issue siku ile mpaka leo ukimpa filimbi anakwepa. Lakini kwa sababu ni mwamuzi, apewe filimbi acheze siku ile. Na mimi naomba Yanga wajijenge kisaikolojia. Pasianze kumlalamikia TFF wala si marefari. Yanga wajijenge kuanzia sasa hivi kisaikolojia. Isije ikafikia wanafungwa goli 5 goli 6 ikaanza kuleta shida.
Kwa changamoto.
Itakuwa shida. Wewe nilivyopungua sasa hivi. Nimeanza kufunga kwa ajili ya tarehe 8. Shughuli wanayo. Mwaka huu shughuli wanayo Yanga.
Umeanza kufunga leo.
Nasema nimeanza kufunga mapema.
Nafunga karibu wiki 3 zijazo mpaka niangalie Yanga kafungwa. Yanga akifungwa mechi yenu tunatangaza na ubingwa hapo hapo. Ndio maana nimeamua kufunga mapema. Watu hawajajua tu. Simba mnaona inashinda, watu tunaoumia ni sisi. Na kazi tunayoifanya ni kubwa. Watu ambao wafahamu, yeah. Kwa hiyo tarehe 8 narudia mara ya mwisho. Tarehe 8 nitatangaza ubingwa wa NBC Tanzania bara. Mimi nitatangaza vyombo vya habari. Na tarehe 8 hiyo hiyo hakuna kumpa referee mwingine. Narudia lingine. Hapo Kayoko hiyo hiyo. Huyo huyo ananipa hiyo mechi. Ya. Mchawi mpe mwanao. Wasije wakakwepesha ukampa Ragije. Tumtake Ragije. Tunamtaka Kayoko.
Nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.